Wimbo wa Diamond Platnumz ni wimbo namba 3 kwako wewe kuingia kuwa kwenye video vixen.
Ndio.
Wimbo wa kwanza na wa pili ni upi?
Wa kwanza ni Sherehe wa Harmonize. Wa pili ni Over ya Mbosso.
Ilikuwaje kuonana na Harmonize kwanza mpaka ukapata bahati ya kuingia kwenye ngoma yake?
Harmonize nilijuana naye, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Madeline. Tulikuwa tumetoka tumeenda sehemu kula. Kwa hiyo tulipokuwa pale akaniambia na rafiki yangu anataka kuja kunisalimia hapa mara moja. Kumbe rafiki yake alikuwa ni director Ivan. Kwa hiyo nikamwambia sawa, mwambie aje. Kwa hiyo akawa amekuja pale. Alipokuwa amekuja Ivan ndo akawa ameniona. Akamwambia yule rafiki yangu, yani kama kesho yake walikuwa ndo wanataka kwenda kushoot hiyo video ya Harmonize. Akamwambia tuko tunatafuta mtu wa kushoot naye video, namuona yule rafiki yako anafaa, unaona. Kwa hiyo yani hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kufanya kazi na Harmonize. Yes. Nikakubali tukafanya kazi.
Mchongo ulikuwaje? Location kulikuwaje?
Kulikuwa sawa.
Na jinsi ambavyo mlikutana na Harmonize kwenye kazi, labda ni kitu gani ambacho ulikifurahia na kitu gani ambacho hukukifurahia kipindi hiko?
Nilichokifurahia ni kwamba Harmonize alikuwa, kwa sababu tulikuwa tuko wengi, sikuwa peke yangu. Tulikuwa wasichana wengi wengi. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha mmekula, mko vizuri, yani alikuwa anatufanya Yes, ana care sana.
Ana care, yani.
Kwa hiyo tulifanya kazi kwenye mazingira mazuri, tumekula, tumenini hivyo, yeah.
Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama.